Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwaambie ukweli tena kuhusu mama yangu. Mama yangu ni mchawi, ni mkuu wa wachawi. Sasa mama yangu alikulia sehemu ya Mishamo. Nadhani kuna baadhi ya watu wanajua Mishamo. Na baba ndo wakapendana wakaoana. Sasa mama yangu mkubwa wake wa mama anaitwa Sikola. Na baba yake na mama yeye alikuwa ni mchawi wa hali ya juu. Sasa kipindi mama aliolewa walimpiga mtihani. Sijui hapo umeelewa hapo. Wamemkomesha kutozaa. Sasa Mungu alivyonionyesha, mama na baba wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Walioenda kule, mama yeye alikuwa anajua, lakini alienda na mzee akajifanya kama hajui ukweli. Walioongea na mganga wa kienyeji na vijua. Mwisho wa siku sasa mama akapokea uchawi, ndo akaanza kuzaa. Sasa watoto wote aliyowapata akawafunga wasimjue, akafunga na mzee. Unaona? Mimi kipindi tumekuja kambini, kuna baadhi ya watu wanajua ukweli. Mimi nilipigwa na wachawi na muhusika alikuwa ni mama. Tumekuja Marekani, nimeteseka vile vile. Mamangu ni mkuu wa wachawi. Sasa siku hizi napo anaanza kuonga watu hela eti wanichafue. Kwa nini yeye kama anajifanya yeye ameokoka? Ndani ya Biblia panasema kwamba wanao ogopewa ndo wataona nini? Ndo wataona mbingu. Sasa kama mimi nimemwogopea yeye tu angefurahi, lakini kwa sababu anajua ukweli, ukweli unauma, ndio maana hapo anatapatapa na timu yake. Hapo anatapatapa, anajaribu kuonga hela, anajaribu kutafuta sijui watu wanichafue. Mimi siogopi kuchafuliwa, kwa sababu mimi najiamini na naamini Mungu aliye hai aliyoniita. Sasa watu wengi wanaanza kutetemeka, wanaanza kuniongelea vibaya. Oh, kwa nini nimemwongea, nimesema mama? Mungu ameniongoza nimtaje kwa sababu yeye ni mkuu wa wachawi. Lingekuwa sio ukweli, hangetapatapa, hangetumia hela ya watu wanichafue. Mimi usiku kucha navamiwa. Mama anatumia mapepo, mama anatumia mizimu. Ndugu yangu, kama hujui, tafuta, ulizia. Nitawaambia tena, mkubwa wangu, dada yangu wa kwanza, yeye ameachana na mume wake. Mnisikize vizuri, ameachana na mume wake. Mtoto mmoja ndo anamjali babake. Mama ameachana na baba, mimi ndo naongea na baba yangu. Shemeji yangu tena mwingine ameachana na mke wake. Watoto wadogo ndio wakawa wanaongea naye. Mwangalie huu mfumo, kwa sababu mama ameweka mambo ya mizimu mizimu na mapepo ndani ya watoto, na wote watoto wamefungwa. Na nitakwambia kitu kingine tena, mama alikuwa anajionyesha eti anawasaidia. Mimi nina mkubwa wangu ako kambini, nina mkubwa wangu tena, yani dadangu wa kwanza, mkubwa wangu nayemfuata, wote angalia maisha yao. Yeye anafanya na wasaidia hela, anaweka mapepo ili waharibu hela. Sasa hivi ukiwaona huwezi kuamini kama wanasaidiwa. Watoto wote tumezaa pamoja, hakuna yote na maisha mazuri, na chanzo ni mama, mamangu mzazi. Sasa kwa wale wanabishabisha, nimewaweka ukweli. Ulizia mtu yoyote kambini, mimi nimepigwa na wachawi, mimi nimeshawahi kupigwa radi kwa sababu mamangu. Mamangu zamani alikuwa anajigeuza mara sura ya mwanaume, mara sura ya mnyama fulani, mara sura ya mzee mzee. Mama alikuwa anatumia sura za watu wengine. Wachawi wanatumia sura za watu wengine. Ndugu yangu, pa mahali popote tulipo, ukiona umelala unakuta nguo yako imechanika au nywele nini, wanakuchukua wewe, wanaanza kutumia sura yako.
Lakini kwa uwezo wa Mungu aliye hai nimebahatika kumuona mama na kuona kila kitu chote anachokifanya. Sasa mama yeye anatumia mizimu na mapepo. Mama hapendi Mungu. Yule ni agent wa shetani. Mama ana mizimu mingi nyumbani kwake. Na mama ni mkuu wa wachawi. Sasa wanajaribu kumtetea watu wengi wanashirikiana naye. Yeye ni mkubwa, lazima amtetee. Lakini mimi sitomtetea. Mamangu nampenda kama mamangu, lakini sipendi kazi anayoifanya. Ana kila kona, ana timu. Ule mama unayemwona anaitwa Kabura Marita. Mama yangu ni mchawi, baba yangu ni mshirikina. Baba yangu anapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, mama yangu ni mchawi. Kwa sababu mama yangu na mkubwa wake wanamjua ni skola. Nakumbuka kipindi tunakaa Mtabila, tulikuwa tunaishi Zone F. Sasa kuna kanisa la Ezebu. Huyo mkubwa wake sasa, mkubwa wake yeye, kuna mtu alionyeshwa akamtaja ni mchawi, akaanza kupigana kanisani. Wakati ni vya ukweli. Yaani hao watu ni wachawi wa hali ya juu, na huyo skola anajulikana kambi nzima, Malawi, Mozambiki, anajulikana yeye ni mchawi, lakini wanaendelea kumtetea eti sio mchawi. Na mamangu ni mchawi wa hali ya juu, lakini wanaendelea kumtetea. Mimi siwezi kutetea mtu anatenda anafanya mambo kama hayo. Mimi ndio Prophet James Ndayishimiye. Mama yangu amenitesa sana. Jifika amenitesa mimi mtoto wake. Je, majirani je? Ni watu wengi amewaua, mimi nawaona. Anajificha ndani ya kanisa. Anajificha kwa sababu ana timu. Ni wengi. Sana sana hiyo kanisa la Calvary. Wachawi wote ukiwauliza watasema wamemuona Mungu kwa kanisa la Calvary. Mimi nilikuwa nawasikiliza tu. Wachawi wote wanayefanya kazi na mama pamoja, ukiwauliza wanasema hili kanisa la Calvary ndio kuna Mungu. Shetani ndio yupo. Shetani ndio anatawala lile kanisa la Calvary. Mimi nimesema, nimezungumza kwa sababu naviona vyote na hawatoniweza mimi, kwa sababu nina ulinzi wa kutosha na naamini ipo siku watasarenda. Ipo siku watasarenda. Waende kuharibu hela zao, kununua mauchawi, kutuma watu, ipo siku watasarenda. Na wao mnaowatetea, ipo siku watakuja kuniomba msamaha mimi. Na mimi nimeshazungumza. Ipo siku watakuja kuniomba msamaha, watasarenda. Ndio mtaanza kuamini yani kwa naongea ni mazuri au ni ya ukweli. Sasa hivi muendelee kupinga, muendelee kuita kichaa, muendelee kuita majina mengine, lakini ipo siku. Kila kitu kina wakati wake. Mamangu Kabura Marita, inabidi utubu na utaje timu yako unayoiongoza. Utaje timu yako unayoiongoza, kwa sababu wewe ndio mkuu. Na ngoja nikwambie kitu kingine. Mkutano mnaofanyia sehemu panaitwa Central Wood, Rock Island, na ni wachani wengi, wewe ndio kiongozi. Kila siku mkifanya mkutano na waona, inabidi muokoke, inabidi mtubu, msijifiche ndani ya makanisa ili muitwe Wakristo wakati mjaokoka. Ni vitu viwili tofauti, kuitwa Mkristo na kuokoka. Aliyeokoka na achana mambo ya shetani, lakini kuitwa Mkristo tu ni kwenda kanisani. Sasa ninyi mnaenda kanisani, kuna muda mnafanya mkutano ndani ya kanisa. Mungu atuhurumie. Asanteni sana walionisikia.
Na Mungu.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.